Kwa hiyo tumepata mialiko mingi na booking nyingi kutoka nchi mbalimbali za Afrika na nchi mbalimbali duniani ambao wanakuja Afrika na wanakuja Tanzania walio wengi kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo juhudi za Mheshimiwa Rais, lakini juhudi ya timu iliyoko mbele yenu ya kutangaza vituo vyetu kwa namna ambayo Tanzania inaonekana iko unique kuliko nchi zingine. Kwa hiyo huu ndio mchango wetu na maendeleo ambayo yako katika bara la Afrika. Kwa hiyo AICC inasema, Mheshimiwa Governor, hiki ndio kituo cha kukupa dola za Kimarekani. Tumejipanga mikutano 30 kwa mwaka huu, tutaingizia taifa zaidi ya dola milioni 48 na tukidouble tunakwenda moja kwa moja kwenye dola milioni 96. Lakini tukatengeneza scenario nyingine kwamba mikakati tunayokwenda kuifanya ambayo nitawaelekeza, nitashare na nyinyi hapo baadaye, tunaamini tuna uwezo wa kufanya hata zaidi ya mikutano 30 ndani ya miaka 5 ijayo. Baada ya uwekezaji nitakao share na nyinyi hapa, tunajiwekea lengo la kuwa na mikutano 50 ya watu 2,000 wakikaa kwa siku 4, inamaanisha ni dola za Kimarekani milioni 160. Hii namba naomba nirudie baadaye ili kuonyesha inawezekana, tumeshaanzisha na tuna mikakati ya kuweza kufika huko. Kwa hiyo hizi ni namba ambazo nilipenda muweze kuzisikia, muone mchango wetu katika sekta ya uchumi wa nchi hii ambayo ndiyo dhamira kubwa ya Mheshimiwa Rais ya kuendesha diplomasia ya uchumi kupitia diplomasia ya mikutano, na vituo vyetu ndio vina malengo hayo.